Mtazamaji wa Yagomba TV, habari yako bwana. Naitwa Deogratias Yagomba, pia ni mwalimu wa ujasiriamali. Unaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na leo nataka nikufundishe moja kati ya mistakes ama matatizo ambayo wengi huwa tunasababisha kuhusiana na ufugaji. Unavyoona hizi hapa ni ndala au viatu ambao tunatumia kwa ajili ya, unaweza kutumia kwa ajili ya kwenda kwenye banda lako la kuku. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzingatia ambayo unapaswa kuweza kuyazingatia wewe mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini hapa nafungua banda langu. Unapokuwa unaingia kwenye banda lako na umevaa viatu hivi, na hivi viatu unavitumia kwa ajili ya shughuli zako za kawaida, unaweza ukasababisha magonjwa ukayatoa sehemu moja au sehemu nyingine na kuyaleta katika banda lako, na hatimaye ukashangaa kuku wako wanaumwa, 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 wanaumwa kila siku, kwa sababu umeona nimevaa viatu hivi na nimeingia, ni ndala tu hizi. Unaweza kuwa umevaa viatu ama ukawa umevaa ndala, basi moja kwa moja hiyo ndala unazitumia au viatu hivyo unatumia kwenda kutembea, kufanya mizunguko yako mengine kila siku, na hiyo viatu unavitumia kuingia navyo ndani ya banda. Unaweza ukapelekea kuku wako ukaweza ukawaletea magonjwa. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, hakikisha kwamba unapokuwa umefika katika banda lako, viatu utakavyotumia kuweza kuvitumia kwa ajili ya kuingia kwenye banda, basi ni viatu ambavyo viko safi na ni salama, vimeoshwa vizuri na linakuwa ni maalum tu kwa ajili ya kuingia kwenye banda lako tu, na usivitumie kwa ajili ya sehemu nyingine. Vioshe vizuri, kisha viosha vizuri na uvitumie hapo tu. Ukitoka kwenye banda unavivua, unaviweka kwingine au sehemu tofauti ambapo hauwezi vikawa vikakusababishia magonjwa kuweza kuyaleta katika kuku. Kawaida wengi hatujui kwamba unaweza kubeba magonjwa kutoka sehemu nyingine na ukayaleta humu ndani. Hivi tunaona nimevivaa ambavyo nilikuwa nakuonesha hivi, ambavyo ni sandals of course. Hizi sandals huwa nazitumia kuweza kuingia ndani ya banda, na hii inasaidia kwa ajili ya kukinga kinga magonjwa ambayo naweza wakayapata. Kwa hiyo hakikisha wewe mfugaji umetenga sehemu maalum kwa ajili ya viatu maalum kwa ajili ya kuingia kwenye banda lako na kuweza kuwahudumia kuku wako. Usiingie na viatu ambavyo huwa unavitumia kila siku kwa ajili ya mizunguko yako mingine ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha unazingatia swala hilo. Ni vitu vidogo tu lakini vina maana sana, mtazamaji wa Yagomba TV. Kama wewe ni mfugaji na unataka kuwa mfugaji mzuri, basi unabidi uhakikishe kwamba viatu unavyotumia kwa ajili ya shughuli zako basi ni viatu hivyo ambavyo unavitumia katika shughuli zako zingine. Lakini kama ni viatu kwa ajili ya kwenye banda lako, basi vaa viatu maalum, na hii itakusaidia wewe kusababisha kwamba usiweze kuku wako akapata maambukizi ya magonjwa. Nikasema leo hii nikupe hii, lakini kwa watakaweza kupenda kuweza kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku kwa ujumla, pamoja na changamoto, utengenezaji wa chakula cha